Kuna binti mmoja anayefahamika kwa jina la Sarah Bathi ambaye anatokea kule Afrika Kusini. Huwezi kuamini huyu binti bwana ameweza kujiua.
Ah.
Yes. Na yes, hii ni baada ya kushindwa kuvumilia maneno ya watu mtandaoni. E bana, Sarah aliweza kushare picha yake na wazazi wake mtandaoni.
Mhm.
Umenielewa?
Yeah.
So baada ya kushare ile picha bana iliweza kupata comments like 10,700 comments hizo.
Wa.
Likes 279,000, views zaidi ya milioni 3.
Da.
But upande wa comments ndo kulimuumiza sana. Wengi walikuwa wanamcheka, anasema bwana wewe na wazazi wako hamuendani.
Ah.
Yani watu kwa wanadai ana mwili mkubwa kushinda wazazi, so akawa anammock, anamcheka, kitu ambacho binafsi alishindwa kuvumilia. Sasa bwana, Sarah aliweza kushare post ya mwisho before ajiue. Sasa anasema alihisi kwamba TikTok ni sehemu salama, lakini imekuwa tofauti na alivyokuwa anadhani. Umeelewa? Yeye alikuwa na matarajio tofauti kwamba atapata faraja akiingia kwenye mtandao, watu watampenda, sijui, umeelewa?
Nimekuelewa. Watu watamcongratulate nini, mtoto wazazi.
Kuna mwanangu, watu wakampeleka binti wa wenyewe akashindwa kuvumilia ile maumivu akajiua.
Da.
So mi niko na swali hili, swala la bullying mitandaoni tutadili nalo vipi?
Mhm.
Au mtu anafaa kufanya nini ndio asiumizwe na maneno ya mtandaoni ambao tupende tukatae, twende mbele turudi nyuma, tusimame katikati.
Mimi naona mhm.
Hauwezi kukwepa mitandao katika karne hii. Kila kitu lazima tutumie mtandao.
Kweli. Mimi naona kwafaa kwa sheria ni kama kuna article fulani nimesoma leo, kuna jamaa fulani toka sijui ni Eldoret University alikuwa akimmock mtoto wa president, sasa yuko kotini.
Mock. Aya, tukita
Sasa sheria kama hizo zinafaa zizingatiwe sana.
ehe, aya, sasa huko ni upande wa sheria, but tuje kwa mtu kama mtu binafsi, upande wa mentality.
Yeah. Aha, okay.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu sheria ni process.
Emotional wise, emotional wise.
Lakini sasa mimi ndo mimi nimekuwa attacked kile kinoma. Mimi kama mimi na akili yangu nafaa nifanye nini?
Yeah. Aha.
Here, madam.
Okay.
I think she can forgive. Yani kudhara kupuuzilia mbali.
How?
To consult your heart.
Heart. Yeah.
Yani usawishi moyo wako, usifuatilie hizo mambo unapigana.
You think is possible?
Yeah.
How? Manake
Usisome comments tu, wewe tu.
sasa ngoje, hebu tuende taratibu. Manake hili swala ni swala zito sana kwa sababu watu wanaingia kwenye mtandao na sababu tofauti tofauti.
Yeah.
Umeelewa? Siku hizi katika kizazi cha sasa hivi ama tuseme generation hii ya sasa hivi ama maisha siku hizi, watu wanahisi kwamba mtandao ndio kila kitu.
Mhm.
Yaani mtu yuko radhi asiongee na watu wote kwenye familia ama akiamka asubuhi asiongee na mtu yote.
Exactly.
Lakini kitu cha kwanza, first thing first, anaingia kwenye mtandao pale, hey, hi viewers, hi sijui friends.
Aha.
Yaani anahisi kwamba wale watu wanamjali zaidi kuliko wale watu ambao wako close na yeye pale.
Ukweli.
Umeelewa?
Kweli, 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 nimekuelewa.
Breakfast ni mtandao.
Oh yeah, hakuna breakfast. Tunaanzia huko, lazima wanione kwamba mimi niko live, niko hi, I'm here, good morning my people.
Unafurahisha watu wa nje lakini unasahau watu ambao wako nayo hapa.
Ehe. Swali linakuja kwenye swala, wewe binafsi una handle vipi?
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.